Kwa jina naitwa Salum Juma Saidi Kitano, ni mkazi wa manispaa hapa Singida mjini, pia ni mkazi wa kijiji cha Mwau, ni mkulima. Nimekuja kupata huduma za kisheria na kujifunza namna gani bora ya kuweza kutatua migogoro ya mashamba. Nina lalamiko la shamba, nimekwenda mahakamani, mahakama ya ardhi ya wilaya Singida, nimeshindwa. Nimekwenda mahakama kuu, nimeshindwa. Lakini nilikuwa naomba kufanyike mabadiliko kidogo, kwa sababu wanasheria mnapaswa mje shambani muweze kujionea nyinyi wenyewe huko shambani, kwa sababu mimi ninachoamini lile eneo ni la kwangu, kwa sababu nimeachiwa na marehemu baba yangu. Mimi nimefurahi sana, nimeshukuru sana kwa sababu haijawahi kutokea. Ni kwa mara ya kwanza ndio hii nimeiona, na hivi ninavyoongea ni kwamba nimeenda kuomba mwanasheria ofisi ya waziri wa sheria na amenipa, nashukuru. Na maana swala langu liko TLS sasa hivi linashughulikiwa. Ninatarajia kwamba haki mbele itatendeka bila wasiwasi wowote, chini ya usimamizi wa rais. Namshukuru sana.
Naitwa Zawadi Yusufu Mwasi. Kiwanja changu kimeuzwa sijui ni mara mbili au ni mara tatu hivi. Kwa hiyo nilikuwa nalishughulikia hili swala tokea mwezi wa 11 mpaka sasa hivi sijapata ufumbuzi wowote. Kila nikienda kwenye ofisi za serikali napigwa tu tarehe, naambiwa mpaka huyo mtu apatikane, na kumpata huyo mtu yani ni changamoto. Kwa hiyo nilivyosikia hili tangazo ndo nikawa nimekuja naongea na watu pale ndo wananisaidia. Ni tayari nimeshajaza fomu, kwa hiyo yani bado sijajua sasa baada ya hapo kitu gani ambacho kinafuata.
Ni kitu gani amezungumza na mwanasheria?
Ameniuliza tu habari za mtaa nakoishi, majina yangu, na ndo ananijazia jazia fomu hapo. Kwa hiyo bado sijaelewa kingine ambacho kinafuata. Mimi naona ni mzuri, utatusaidia wengi ambao hatuna uwezo wa kufika mbele labda ya sheria kule kwenda kusaidiwa haya matatizo yetu. Lakini kwa hapa tunaona wametusaidia.
Majina naitwa Athumani Msosole, ni wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, ambaye pia ni kiongozi wa timu ya msaada wa kisheria iliyopo Manispaa Singida, ambapo kwa siku ya leo tarehe 11 tumeanza zoezi la utekelezaji wa kutoa elimu ya msaada wa kisheria, ambapo tulitembelea kata ya Mtamaa. Katika kata ya Mtamaa tumefikia vijiji vitatu. Kijiji cha kwanza kinaitwa Mtamaa B, kijiji cha Mtisi na kijiji kingine kinaitwa Kimai. Katika maeneo haya tulifanikiwa pia kwenda katika shule ya msingi ya Mtamaa na kukutana na wanafunzi, ambapo tuliweza kutoa mada mbalimbali ikiwemo masuala ya ukatili wa kijinsia. Na baada ya hapo sasa tukaenda kwenye maeneo ambayo tulijipangia kwa ajili ya kutekeleza kampeni. Mwitikio ulikuwa wa kuridhisha kwa maana kwamba tulipata idadi kubwa ya kina mama ambao kwa kiasi fulani walifika kwa wingi na kuuliza maswali mbalimbali baada ya uwasilishaji wa mada kutoka kwa wataalamu. Siku ya kesho tutakuwa katika maeneo mengine ambayo tunategemea kuwa na mwitikio mkubwa zaidi. Lengo hasa ni kutoa elimu ya msaada wa kisheria, kutoa elimu ya kisheria kwa wananchi, sababu tunaelewa kwamba masuala ya sheria yana changamoto zake, hususan katika maeneo ya pembezoni ambapo wananchi wanaopata changamoto za kisheria wanashindwa kujua namna gani sasa wanaweza wakaripoti masuala yao au nani anaweza wakamfikia kwa ajili ya kuweza kufikia katika vyombo vya utoaji haki. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba waendelee kujitokeza kama ambavyo walijitokeza jana siku ya uzinduzi, kama ambavyo walijitokeza leo, lakini pia waendelee kujitokeza katika maeneo mengine ambayo tutaenda kwa siku ya kesho mpaka tarehe 19, kwa sababu hii ni fursa adhimu. Tunafanya shughuli nyingi sana hususan katika masuala ya uandaaji wa nyaraka za kimahakama, namna bora ya kutatua migogoro ya ardhi, ambapo watu wengi hawajui. Mtu anaweza kawa na kesi nzuri sana, lakini sasa namna ya kuweza kuifikia au kuweza kushinda kesi hiyo anakuwa anakosa huo uelewa. Kwa hiyo kampeni hii sasa Mada ambazo zinafundishwa zinasaidia wananchi kuwajengea uwezo kujua kwamba okay, kama swala liko katika mazingira haya ni nani ambaye anatakiwa kunisaidia. Na katika kampeni hii wizara imejipanga kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali. Tuna wanasheria kutoka TLS, tuna wanasheria kutoka NPS na mashirika mbalimbali ambao kwa kiasi fulani wanatusaidia sisi kushirikiana kuweza kutatua changamoto ambazo zipo katika jamii yetu.